Ila kwenye maombi ya kukesha haupo, maombi ya kumtumikia Mungu haupo, muda binafsi wa Mungu haupo, ila unao muda binafsi wa kwako. Kama ni kuchati, unaweza kuchati lisali moja. Bwana asifiwe. Kama ni kuongea, unaweza kuongea lisali moja, ila kukesha na Mungu hata lisali moja huwezi. Bwana asifiwe, watumishi wa Bwana. Ndivyo anatuambia Mungu kwamba tukeshe pamoja naye. Sio kukesha tukakesha toka asubuhi au mpaka jioni usiku au mpaka asubuhi, hapana. Kuwa na muda binafsi wa kumtafuta Mungu. Kama ni jioni, basi umetenga muda wako wa jioni, mtafute Mungu jioni, kwamba Mungu, hii jioni nitamtafuta Mungu tu sawa sawa mpaka nikuone, kwa sababu umetenga muda mmoja tu, lisali moja, kwamba Mungu, kwenye hili lisaa natamani nikuone, naye Mungu ataonekana kwa sababu umetenga muda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Hicho kitu watu wengi hatukifanyi. Kwenye jioni sisi kwenye Biblia hapa nilivyosoma soma inasema jioni kuanzia saa 1 ile hadi saa 4 ni mida ya jioni ya kumtafuta Mungu. Hiyo mida hiyo ndiyo ambayo tunaomba wakati tunaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba wakati tunaenda kulala, hiyo jioni saa 1 hadi saa 4. Watu wengi huwaga hawaombi, wanaomba vitu vya kawaida. Nayo matokeo ya majibu ya jioni, matokeo ya majibu ya jioni huwaga yanakuwaga ni ya kawaida, ya viwango vya kawaida sana. Ukiwa unaomba mida ya kulala, matokeo yake yanakuwaga ya kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watumishi wa Bwana. Kwa sababu tunakuwa na muda mchache sana wa kuomba. Dakika wengine anaweza kuomba dakika 30, mwingine akaomba dakika 5, akaomba dakika 2, akaenda kulala sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huo muda tunakuwa na matokeo ya kawaida sana kwa sababu ya kuomba jioni. Bwana asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ukiwa unaomba jioni, kwa sababu gani kutakuwa na matokeo ya kawaida? Kwa sababu tunaomba kwa Mungu Baba kwamba Mungu, naomba usiku uwe pamoja nami, kuwa pamoja na watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mida ambayo tunaenda kuomba kwa Mungu Baba, kwa sababu sisi hatujui wakati wowote ule hapa duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya jioni ukitathmini, lazima uombe kwa nyakati kwamba mimi Mungu Baba sijui kesho yangu, sijui usiku utakuweje. Baba, hata kama nitaondoka, niondoke katika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwaga wanakosea sana. Ukiwa naomba maombi ya jioni, omba kama Baba, hata kama utanitoa leo, niondoke katika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Omba toba mbele za Mungu kwamba Mungu kama